Sawa, tuko na B Dozen kwenye usiku wa tuzo. Tumeshuhudia washindi na imekuwa ni siku nzuri sana. So far kwanza, usiku wa leo unazungumzaje bro?
Usiku wa leo ni historia kwa sababu kwanza mgeni rasmi amekuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pili ni tuzo zimefanyika kwa mara ya kwanza, tumewatunuku watu ambao wanatuchekesha, comedians wamepata tuzo zao. Ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua tuzo zikifanyika kama hivi zinawafanya watu waendelee kufanya kazi kwa kujituma. Nimependa sana zawadi walizopewa bro. Yaani mtu anapewa milioni 5, milioni 10, milioni 20, ni kitu kizuri sana. Kinafanya hata ingekuwa ni wewe kina kumotivate uendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Kingine ambacho nimekipenda sana kwenye hizi tuzo ni tumekuwa on time. Mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa. Yeah, watu tumeanza kuingia red carpet toka saa 10. Ni kitu kizuri. Haitokei sana, najua una experience, unaenda kwenye my event, unajua tuna utaratibu wa kuchelewa sana, lakini tukiendelea kwa staili hii nafikiri tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi huko mbeleni.
Ukiangalia muda wangu hapa ni saa 6, yani saa 5, saa 5 mapema sana.
Saa 5 mapema
Mara nyingi shughuli kama hizi saa 3, saa 4 ndio watu wanakuwa wanaingia kwa wingi.
ndio zinaanza.
Baada ya kuja wazo la kuwapa tuzo wachekeshaji, baada ya kutangazwa kwenye peji mbalimbali, ulivyoiona kwa mara ya kwanza, akili yako ilikuwa inawaza nini kuliangalia hili?
Style waliotumia kwanza kutangaza kwanza ilinivutia sana, nikawa na imagine if hii tu ni maandalizi, yani wanatutangazia kwamba kuna tuzo za comedy zinakuja, naamini kutakuwa na kitu kikubwa sana ambacho watakuwa wamekiandaa. So kwangu mimi nimeona ni heshima kwanza kwa industry kuwapitisha hawa jamaa ambao wameanza muda mrefu sana sana, na wewe unajua watu walivyokuwa wanawachukulia poa na nini, lakini sasa hivi they are making a lot of money. Kwangu mimi naona ni kitu ambacho kili deserve. Yeah, na kingine ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu ni kuona categories. Categories zenyewe ukiangalia hapo unasema hii tuzo anachukua nani? Yaani unajua zile, lakini tuwapongeze wote ambao wamekuwa nominated na walioshinda tuzo pia, naamini wataendelea mbali zaidi baada ya hapa. Yeah.
Kwa upande wako umekuwa ni mtu wa kufuatilia labda hawa wachekeshaji ukipitia labda Instagram, vichekesho, ni mtu ni mpenzi wa vitu kama hivyo?
Mimi naenda hadi zile cheka tu, yani most of the time nikiwa siko, maana show yangu sisi ni jioni. Nikiwa na muda naenda kwenye shows. Yeah.
Nani ambaye waga unamwangalia sana na unapenda kile ambacho anakifanya?
Wa kwanza kabisa ambaye alinivutia kwenye comedy ya Bongo, to be honest, alikuwa ni MC Madevu. Madevu alinivutia sana, anaua sana. TX Dula anaua sana. Leonardo anaua sana. Actually is my favorite, nasema kila siku. Siku zikaendelea kwenda, Said Said namkubali sana, kaua sana. Kuna yule dada yule anaitwa nani yule, Neila, namkubali sana. Nimeshafanya naye interview na nini, she's good. Nanga bro. Okay. Kwa kifupi, kila mtu ambaye yuko kwenye industry ana nafasi yake na anafanya vizuri sana bro.
Fuatilia. Mapema kabisa tuongea na Millard, tukamuuliza kwamba tumeleta tuzo za wachekeshaji na zimefanikiwa sana. Tunafahamu Tanzania ziko sanaa nyingi sana ukiacha uchekeshaji. Before ukiwa mchekeshaji watu nakuchukulia poa ilikuwa, lakini kwa sasa heshima ni kubwa kwa wachekeshaji. Tukiacha hii sanaa ya uchekeshaji, unafikiri wapi tuweke nguvu, labda tuandae pia tuzo watu wengine ambao hatuwafikirii? Kwa upande wako, tukiacha uchekeshaji, unadhani ni sekta gani tuangalie na tuandae tuzo kwa ajili yao na kuwapa heshima?
I don't know. Unajua najaribu kufikiria hapa.
Au tuko na hip hop?
That's what I wanted to say. Nafikiri tungekuwa na tuzo za hip hop.
Okay.
Hip hop tungekuwa na tuzo za singeli peke yake. Unajua singeli wana kijiji chao ambacho unaamini kwamba wanaweza kufanya vitu vyao wao wenyewe. Same as hip hop, nafikiri itakuwa inavutia sana. Sio mbaya tukiwa na tuzo za watangazaji, au unasemaje?
Sema hizo waga zipo zipo kidogo.
Yeah. Zipo zipo eh? Yeah. So yeah, nafikiri tuzo za hip hop na tuzo za singeli inaweza kawa ni kitu bora sana.
Okay.
Yeah.
Sawa basi bro, mimi nikuache uende ukapumzike, lakini pia hongera kwa kuja kutazama tuzo, lakini pia umetoa tuzo pale kwa stage, imekuwa noma sana.
Yeah, I know. Yeah. Asante sana.
Shukrani bro.
Hai.